Ukimwi. Sisi tumeamua tutatoa pesa zetu kuja kuambia watu waliandawanu kwamba Yesu anaokoa. Na leo tumekuja kukuhakikishia kama utakubali kumpa maisha yako. Nisikilize, inawezekana ulizani ni stori. Kama unaamini ni stori za kwenye Biblia, wengine tuangalie sisi hatukuwa na uwezo wa kusimama kama hivi tunavyoweza kusimama kuongea mbele yako kwa ujasiri. Ni Yesu tu alitusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi majina yangu nimekwambia naitwa Albert. Nimetokea Dar es Salaam na tupo hapa kwa ajili ya kazi maalum ya watu wa mahali hapa, Yesu awafungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuhakikishie chochote ambacho kipo kinyume na Mungu ndani ya kijiji hiki, mpaka tunaondoa mguu wetu hapa tarehe 7 mwezi wa 6, Yesu atakuwa ametukuzwa sana katika viwanja hivi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuongei haya kwa kujitapa au kwa kujitamba. Tumemwona Yesu akitenda. Haleluya. Mimi nimehubiri maeneo mengi pale Dar es Salaam, Yesu ametenda. Ametenda Kigoma, tumeenda Mbeya ametenda. Tumeenda Singida amefanya, na Bukoba tulimuona. Haleluya. Kwa hatujaanzia hapa. Haleluya. Tuna rekodi na tumemwona Yesu anatengeneza watu. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Haleluya. Na nikuhakikishie siku ya leo, hata kama una mambo mengi, tenga dakika kadhaa. Nataka nizungumze nawe kwa dakika kadhaa. Na leo tutaenda kuomba maombi maalum kwa jina la Yesu. Kuanzia kesho tutaanza kukaribisha shuhuda. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba nikusomee neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17. Nilisikia waimbaji wanaimba ujumbe nao taka kuhubiri, nikasema ni Bwana. Yeremia 17 mstari wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mji, kando ya maji. Mti uliopandwa kando ya maji, nitakuelezea. Uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Na hilo ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza na nini jioni ya leo? Nimekwambia hata kama hujapata nafasi ya kusogea hapa, lakini ninaamini masikio yako yana uwezo wa kusafiri kuliko miguu yako. Kwa hiyo unaweza ukayasafirisha kwa muda kadhaa. Na nataka nizungumze nawe kwa dakika kadhaa, alafu tutakuacha uendelee na mambo yako. Biblia inasema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, alafu moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana yake nini? Mungu anatuambia kwamba unaweza ukamtegemea mwanadamu, lakini moyoni mwake abaki Mungu. Haleluya. Sasa leo hii tuna watu ambao anamtegemea mganga wa kienyeji amfanikishe kwenye biashara yake, na hata kanisani ameshaacha. Ukimwambia habari za Mungu anakuonesha kakitu kanaitwa ilizi, anakwambia haka nilikatoa kwa mganga wangu, ni bora uninyang'anye vyote. Lakini asijue yule mganga ni mwanadamu, naye ana mapigo ya moyo, naye ana damu, naye ana pumzi. Muda wowote inaweza ikakata, na saa hiyo pumzi ya mganga ikikata, huyu mtu hana maisha tena. Ndio hapo Mungu akasema mwanadamu yeyote amelaniwa ukimkuta anamtegemea mwanadamu mwenzake, kwa sababu mwanadamu unayemtegemea ukimuuliza yatakayojiri kesho hajui. Ila sisi tunaomtegemea Mungu tunao uhakika wa maisha ya leo, tunao uhakika wa maisha ya kesho. Na ndio maana watu wa Mungu wa mahali hapa tumekuja kuambia maisha ya uhakika yapo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mmoja hapa anakataa habari za Mungu. Ukimuuliza anakwambia mme wangu atanionaje? Nisikilize, huyo mme wako ukirogwa na wachawi wakakubamiza pumzi yako ikaondoka, atakaye Maliza tutoe Tanzania wani, tutoe wafanyabiashara wani, yani vitu vyote viwe vya, ila hauwezi ukawa namba moja kama hujampata Yesu ambaye ni namba moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa na dini ambazo ukiwaambia tunataka kwenda kumpokea Yesu hivi, yani kama hivi ambavyo tunahubiri, kwani hapa tumeharibu kitu cha mtu? Kuna habari mbaya tunatengeneza? Kuna namna tunaharibu tabia za watu? Lakini amini usiamini, kuna wazazi wanakataza watoto wao wasije, alafu watoto wao hao wanatoroka kwenda kuzini, anapata mimba akiwa form 1. Ni heri ungemwacha aje akutane na vijana wenzake, ajue sio kila kijana ameharibika. Kuna vijana wengine wameokoka, na sio tu wanaokoka, wanamtangaza Yesu na amebadilisha maisha yao, ili nayo kijana wako awe inspired. Haleluya. Kijana wako anavurugwa na bangi na bado hutaki kumwachia aje kwenye neno la Mungu, aje kusikiliza vijana wenzao wanaowaka moto wa Yesu. Wewe moto tunakwambia unajua mimi damu inachemka, nisikilize, ya kwako inachemka, za kwetu zinatokota. Haleluya. Tatizo ni anayechemsha. Akichemsha shetani, ndio maana unamwaza dada Amina. Sasa akichemsha Bwana, tunawaza kuja kuhubiri Injili. Angawanu na tumekuja kuambia kwa haleluya. Bwana asifiwe. Kama unanisikia sema tena amen. AMELAANIWA mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu ndani yake. Nisikilize, tuliwategemea wanadamu tukachoka. Tulikuwa na waganga tunawategemea tukachoka. Wengine tulikuwa na wazazi waliotupenda, ila kuna wakati walishindwa kutusaidia. Ni mpaka tulipoamua kuinua mikono yetu tukasema, Mungu ni wewe unayeweza kutusaidia hapa. Wazazi hawawezi kutusaidia hapa, dini imeshindwa, na Yesu yeye hana dini, akaja kutusaidia bila kuangalia dini yetu, akaja kutusaidia bila kuangalia background yetu, hakuangalia historia zetu. Haleluya. Na leo tumekuja kumwambia mtu mmoja hapa, inawezekana umeshaenda kwa waganga wa kienyeji mpaka umeshaanza kunukia uchawi. Unajua ukiwa mganga wa kienyeji, ukienda kwa mganga wa kienyeji mara kadhaa unabadilika, unakuwa mchawi. Halo? Mimi baba yangu sasa hivi ni mchungaji, ila alienda kwa waganga wa kienyeji mpaka ilifika point ni kama mchawi kabisa. Kwa sababu ukienda maelekezo unayopewa ni haya. Atakwambia chukua haya maji. Haya maji changanya na mkojo wa mke wako. Nisikilize, kuna majanga huko, alafu unakutana na mtu analinga, kumbe jana ametoka kuambiwa atafute mkojo wa mke wake. Halo? Halo? Ninayajua haya, sio kwamba nimesoma kwenye vitabu, nipo nikiwa na akili kabisa. Halafu amka saa 9. Wewe unasemaga una usingizi? Waulize wanaenda kwa waganga. Amka saa 9, nenda ile njia inayoenda ile mbura ile njia panda, sio udongo. Halafu cheza cheza mara mbili mara, unaroga bila kujua. Unaroga bila kujua. Na tukija kukwambia habari za Yesu, unaona kama tunapiga kelele. Kama kelele ndio hizi, mimi nakushauri njoo kwenye hizi kelele, zinalipa na chenji inabaki. Halo? Hizi kelele zinalipa na chenji inabaki. Nikashangaa mbona mzee kama anakuwa mchawi hivi? Mara ukitaka watoto wako wawe salama, nenda tafuta kanga, kuna vidawa anapewa, choma, halafu ule moshi wafukie, halafu kuna maneno fulani unaambiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Siku moja baba anatuleta akatuzungusha, ilikuwa mimi na mdogo wangu na mdogo wangu mwingine, kadongo wangu ka mwisho, ule moshi ulipokuwa mkali kakachomoka, mimi na mdogo wangu tukawa tunabaki, unatamani kupasuka. Kwa sababu gani? Tunamtegemea mwanadamu asiye na maisha atupe maisha. Tunasahau chanzo cha maisha ya mwanadamu. Sio mwanadamu, ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyo mganga unayemtegemea yeye naye hana uhakika wa maisha. Tumekuja kukwambia uhakika wa maisha unatoka kwa Yesu Kristo aliye hai. Yeye alitupa maisha ambayo wachawi waliyaiba, alitupa maisha ambayo mizimu iliiba, alitupa maisha ambayo majini yaliiba, aliturudishia maisha ambayo zinaa ilikuwa imetuibia. Haleluya, Bwana asifiwe. Tukafukiwa na moshi kazani sisi ni mahindi. Halo? Halo? Hebu usiwageuze wanao mahindi bana. Usiwageuze watoto wako mahindi. Yuko Yesu.
Mwimbaji mmoja akaimba, amani ya moyo iliyotoweka sitafute kwingine, kwake Yesu utaipata. Haleluya, haleluya. Enzi hizo unavaa suruali inaishia hapa. Ila shetani anagaragaza vibaya nyie. Unavaa suruali inaishia hapa na mkanda unao, unatembea unakuwa unaona vijana kama sasa ndio wa shamba. Sasa unawaza, mimi niliyevaa nimeweka na skafu ya Tanzania, alafu na wewe suruali inaishia. Mshamba ni nani? Yaani tukiwa tunaonesha watoto wetu picha za baba zao walivyokuwa vijana. Haleluya! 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 Tumefukiwa na moshi, imefika point mimi nikaanza kukohoa sana. Kukohoa sana. Lakini ukiulizwa unafanya vitu gani hivi? Eti unaweka tambiko asiroke. Na baada ya kupigwa hilo tambiko, marafiki zangu wengine hapa nao birigi nao injili wanajua, nilipigwa ugonjwa ambao hii miguu ilikuwa haitembei karibia miezi 6. Nikaa na mimi huyu unayemuona. Ndio maana mimi nikianza kumhubiri Yesu najua alikonitoa. Najua mateso tuliyokuwa tumepitia. Najua watu usione wanatembea hapa, wanaongea na vifaru, usione wanatembea hapa. Wengine usione wamekalia maduka, wengine wamekalia watoto wao pale, wengine wamekalia wake zao pale. Eti unambadilisha mke wako na makreti ya soda, unambadilisha na masabuni, eti wakuite tajiri. Sisi tulishajua. Haleluya, haleluya. Hizo habari za kishamba bana, hizo ni habari za kishamba. Na mganga anakwambia, maana yake anakwambia ukitaka utajiri mtoe mke wako. Anachokwambia ni nini? Ukitaka kubadilisha mke wako tukupe makreti ya soda, makreti sijui na jojo. Kwani dukani kuna nini? Si ndo kuna hivyo? Eti mtu amekalia kiti na makreti ya soda, hapo kumbe zile soda ni mke wake. Wewe mke wako inawezekana umemzika, alikuwa amembeba mtoto, ni waziri wa kesho, ukamzika kwa sababu ya duka ya dakika ambalo wewe mwenyewe wachawi wakikuhitaji unaondoka na wewe. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini napenda mstari unaofuata, anasema lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Ni kama mti uliopandwa kando ya mto, ambapo mizizi yake imeelekea kwenye mto. Ule mti hautajua kuna jua, ule mti hautajua kuna kiangazi, kwa sababu upo karibu na mto. Maana yake ndo kama watu tulioamua kumtegemea Mungu. Hata kama aje mchawi kutoka Sumbawanga, sisi hatujui. Hata kama aje waganga wanaoroga mambo ya watu, sisi hatujui nini. Tegemeo letu halipo kwa watu, tegemeo letu lipo kwa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Na leo tumekuja kuambia watu wa Anjawanu mnaompenda Mungu na mmebarikiwa, mmepata hadi viongozi wa serikali wanamjua Mungu. Tumieni hii nafasi kumjua. Haitokei mara kadhaa, haitokei. Yaani mtendaji wa kijiji anahosti mkutano, haitokei. Halo? Nilikuwa na rafiki yangu tupo Sumbawanga, tunahubiri injili, tunazunguka hivi. Tupo tu tunazunguka. Imagine injili sio kwamba tunakuwa tunatangaza ushoga, sio kwamba tunatangaza pombe, sio kwamba tunakuwa tunatafuta wake za watu tembe nao. Tunawaambia watu kuacha mabaya, hapo polisi wanakuja kukukamata. Unajiuliza wanakamata ili weje? Yes, tunawasaidia kuwapunguzia wahalifu. Watu wakiokoka hamtakuwa na vibaka wengi. Watu wakimjua Mungu hamtakuwa na walevi wengi, hamtakuwa na wanaojiuza wengi. Watamgeukia Mungu na nyinyi mtakuwa na muda wa kulala usiku. Halo? Bwana asifiwe sana. Sasa hivi hali imebadilika. Dar es Salaam pale nimetoka, mapolisi hawalali, saa 8 unakutana nao, saa 9 unakutana nao. Hawa watu wanawake zao, hawa watu wana familia zao, lakini sasa uovu umepanda. Nani ataliokoa taifa? Hakuna kiongozi wa kuliokoa taifa, kwa sababu moyoni mwa mtu mna hila nyingi, lakini shauri la Bwana ndilo huwa linasimama. Maana yake ni nini? Ni mpaka mtu mmoja mmoja akubali kuyakabidhi maisha yake kwa Mungu, yeye ndo aanze kumuongoza. Halo? Watoto wako piga fimbo uwezavyo. Kama ni malaya hata acha umalaya kwa fimbo. Halo? Kwani mimi baba yangu, mimi nyumbani kwetu kabisa ni Kagera. Nimesoma pale Mbeya. Kama mimi ningekuwa mzinzi, baba angewezaje na hiyo nauli anatoa wapi? Ya kuja kunifuata. Na hata angeweza kunifuata, atanifuatilia mpaka wapi? Ila yupo Mungu akikaa ndani, yule ana control remote. Kayadaba. Sakapa. Haleluya.
Vijana wenzetu, nakumbuka nimeingia mwaka wa kwanza pale Musti, kijana mmoja akaa anageuza mabinti kama biringanya, anageuza utazani ni tisheti za mtumba zile. Halo? Saa 1 mpaka saa 5 kuna Mwajuma. Saa 6 mpaka saa 9 kuna Amina. Saa 11 mpaka saa 12 kuna Alice. Alafu saa 2 kuna wakulala mwingine. Anawageuza hivyo. Kuna Rehema. Amenisaidia mchungaji. Ana rehema ambayo hawezi kumrehemu. Halo? Halo? Wote wanja wenu mnampenda Yesu? Yanawaelea haya. Haya mambo watoto wenu wakiyajua hamtahangaika. Hamtateseka. Yesu akiingia ndani ya mtu nyie kuna maisha ni raha nyie. Hawezi ukaanza kumcontrol, hakuna kumcontrol binti. Hivi unajua dada sasa hivi wewe. Na wametuletea hizi simu smartphone. Anamsevu mchumba wake TANESCO. Halo? Halo? Unakuta ameseviwa TANESCO. Na akikuuliza watu wa TANESCO sijui kuna shida, kumbe ni kauni kanako mpiga binti yako bila kulipa mahali. Hichi ndio kizazi tulichomo. Halo? Hata nakwambia habari za Yesu, mtu mmoja anasema na dini yangu. Dini sisi hatuna shida, hata sisi tuna dini zetu. Lakini tunajua dini haziwezi kutusaidia popote. Mungu hajaja duniani kuanzisha PhD. Mungu hakuleta FPCT, Mungu hakuleta Romani, Mungu hakuleta Islamic, alileta wokovu peke yake.
Haleluya.
Halo? Na dini ni kweli, imekusaidia nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nipo kwenye dini yangu, ila ikizingua naondoka kwa sababu dini hainipeleki mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni matendo mema. Tunaogopa viongozi wa dini wasikuzike. Sisi walituambia hivyo kwamba mkiokoka hatutawazika, mpaka leo hawajatuzika.
Amen.
Wewe unasubiri kuzika, watakuzika. Sisi walipotuambia mkiondoka tutawazika, mpaka leo si unaniona hawakunizika. Halo, si kuna mtu ananielewa? Wanakwambia hivi, yani ukitoka kwenye dini yetu hatutakuzika. Kwa hiyo walipotuambia mkitoka hatutazika, tukatoka na hawajatuzika, si unatuona, si tupo? Na waliobaki wengine washawazika kweli. Haleluya! Haleluya! Hivyo unamjua mwanadamu wewe? Eti kwanza wewe hautakuwepo. Sasa asipokuzika ni hasara kwa nani? Si hasara yao. Mbwa mwenyewe anazikwa, hana dini lakini anazikwa, anakufa anazikwa. Sembuse wewe mwanadamu. Una watoto na ndugu na familia. Unatishwa maneno kwa ajili ya maisha yako. Nisikize, kuna maisha hapa duniani, lakini kuna maisha baada ya hapa duniani mpendwa. Halo? Lakini maisha hapa duniani unayatengeneza ukiwa hapa hapa duniani. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Mtu wa wanjani, kuna mtu ananielewa? Wanawake wa mahali hapa mnanielewa? Tena DJ, hebu leo tumpigie makofi DJ maana ameweka sauti na kufuata hata kama upo nyumbani. Haleluya! Haleluya! Si kuna mtu ananielewa? Sisi hatuna yani ile kwamba labda wewe ukiokoka mimi ni furaha. Lakini haimaanishi kuna kitu kinaongezeka au kinapungua. Mimi raha yangu ni kazi Mungu alionipa. Kukwambia ukweli ukubali au ukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi ni kama Vodacom, tunakupa faida za Yesu. Hapo nakwambia ajali yanafurahisha. Uko tayari? Halo? Muulize mwenzako uko tayari? Au ushalizika na uzinzi wako? Ushalizika na mabinti zako wanavyokupiga mabomu? Halo? Watu wa Mungu, moja ya vitu ambavyo wazazi mnaweza mkawalithisha watoto sio magari, sio viwanja, sio nyumba. Hivyo vitu ni vizuri na vinapendeza, na mimi wanangu nitawapa, ila kitu cha muhimu sana ni kumpa Mungu. Nisikilize, ni kumpa Mungu. Kuna watu walipewa magari ikawa chanzo chao cha kwanza zinaa. Wengine walipoachiwa viwanja ndio ikawa chanzo chao cha kwanza kuwa matapeli. Lakini waliopewa na Mungu, huku mnapata vyote. Yeye ni yote katika yote. Halo? Sasa unamwachia magari, unamwachia nyumba, halafu hujamwachia namna maisha yake anaendesha. Kuna mchawi mmoja anamuonea wivu tu uwanja wanu hapa. Anamtega tu sumu, mara ghafla alikuwa ofisini, mara macho yake ni hayupo tena. Tunakuja kwa wazee wa kuzika, Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe ni Bwana alitoa, wachawi wa anjawani wakatoa, jina la Bwana lisikitike. Sio kila kitu Bwana ametoa. Wengine ni wachawi wanatoa, wengine ni waganga wanatoa, wengine ni mizimu inatoa. Nimetokea kwenye familia ambayo imeteseka na mizimu, najua. Na maana nikiongea siongei kwa theory, najua. Ilikuwa kidogo impeleke na mama yangu tukaiwai, tukamwaisha kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Majira ambayo tumeuza viwanja, baba ameuza hadi pikipiki ili amtibu mama kwa waganga. Hivi unajua inahitaji uwe na akili mbovu kiasi ambacho unaamini mganga ambaye hana hata nyumba ya kueleweka. Haleluya, haleluya. Sio watu wananisikia huko, itakufikia tu ulipo tupo. Haleluya, Bwana asifiwe. Unakuta mganga hana nyumba ya kueleweka, kuvaa kwenyewe kumemshinda, alafu unaenda na 500,000 eti akusaidie kukurudishia afya ya mwanao. Hapo michezo anayokufanyia ni
Hapo
kwa ufupi waganga wanawachukulia kama watoto. Yaani anaamini mpaka unampata wewe ni mtoto, akili haziko sawa. Ndio maana wao wanakuchezea na alafu kwa dharau anakuambia vua viatu. Yesu ni mzuri nyie. Haleluya. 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 Alafu ukifika kwetu huku, si tumevaa suti na viatu vyetu, alafu tunaingia kanisani, mambo yakichanganya tunanena lugha ya mbinguni, unasikia rakapaya zakataya daba rakaparadaba ya haleluya. Hayo waganga wamejifunza kwetu, ndio maana nasikia anakwete naye anataka kunena kwa lugha. Sio yenyewe, sio yenyewe, hiyo sio yenyewe. Eti anafanya nini? Anadhani kinachopandisha ni zile ngoma, kumbe ni Roho Mtakatifu akishaingia ndani, unasikia ulimi umekamatwa, unakutana na mama nikataya rakata. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akishaona umemfuata, amini wewe hamna chochote. Akwambia vua viatu. Haleluya. Hapo tunamwambia Yesu eti huyo anakataa. Ametoka kuvua viatu kwenye kakibanda fulani. Ama haleluya. Yaani kwako una sofa anakuambia kaa chini. Ila hizi ni dharau nyinyi. Nyie kumkosa Yesu ni hasara. Naambia kweli, kumkosa Yesu ni hasara. Haleluya. Ni bora umenunua gari la milioni 400 lipate ajali liungue moto, ila sio kumkosa Yesu. Sure, ninakwambia ukweli. Nyie usione watu wanatembea hivi. Watu wanapitia mambo ya ajabu yani. Kama mwambia habari za Mungu anakataa eti. Watoto wanateseka, watoto wanahangaika, ndoa imekuwa changamoto, familia kuna vitu vingine hivi. Unajua mimi nimegundua sasa hivi wachawi wana akili, wana uwezo wa kuamua kabisa ukoo wa Mwakisole hakuna mtu atakayeolewa. Halo? Uzuri sinavyoongea haya yapo. Tanzania ni ile ile. Yaani niliyoyaona Bukoba yapo hadi hapa Njombe. Msinidanganye bwana. Niliyoyaona Mbeya, hii ndo Tanzania bwana. Nchi yangu Tanzania inayonunua GB moja kwa 2100. Haleluya. Haleluya. Hii ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta mtu wameshaweka pattern ya hivyo, wameshaweka ufunguo wa vile. Mchawi na mganga ofisi yao ni moja. Yaani ni sawa uwaze kumshtaki mtendaji eti kwa mwenyekiti wakati ofisi yao ni moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unapigwa na mtendaji, unaenda kumshtaki kwa mwenyekiti. Kabla hajakupa masuluhisho, kwambia amekuja mama Mwajuma yule wa Andawani Sentani. Kwani kuna shida gani? Amalizana naye huyo. Ndio hapo sasa inaanza michezo sasa, wewe akili hauna. Na ulivyo mjinga sasa unarudi unasema Nishaenda kwa wataalamu. Alafu mtaalamu mwenyewe sasa alikuwa amevaa kinguo chekundu, anacheza cheza eti ndio mtaalamu. Wataalamu tupo kwa Yesu. Tunatoa pepo bila maji, tunatoa pepo bila chumvi, tunatoa mizimu bila chochote, bila nguo ya upako wala chochote. Ila tulicho nacho ni neno la Bwana. Ninayapenda maneno ya Petro alipofika akamwona yule kiwete, akasema sina sindano, sijasoma udaktari, sina sheria yoyote, ila naijua sheria ya mbinguni ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Akasema kwa jina la Yesu, watu wa Mungu, mimi sijabeba chumvi, sijabeba maji, sijabeba nguo yoyote, nimelibeba jina la Yesu Kristo, na hii ni kwa ajili ya mtu mmoja atakaye. Haleluya, haleluya. Takupa chumvi, kuna muda utaisahau. Takupa kitambaa, kuna muda kitachanika. Kuna muda watoto wataenda kuchezea. Takupa nguo, kuna muda mbwa anaweza akapita nayo siku moja. Ndio maana akaambiwa amelaniwa mtu yule. Halo? Bwana asifiwe sana. Juzi wakati natoka Dar, kuna dada mmoja akanipigia simu, aambia nimeenda hospitali huku miguuni kwangu ni kama pamepoteza mawasiliano na huku. Alafu hospitali, yani imagine wachawi walivyo wajinga. Na ndio maana wanakuroga, wanaroga na akili ili wakikuroga waende kwa ndugu zao waganga waendeleze biashara zao. Si kuna mtu ananielewa? Mtu ana tatizo hawezi kutembea, madaktari waliosomea wanasema hamna tatizo. Wewe mtu hawezi kutembea, hamna tatizo. Akaniambia, ashaniambia enda hospitali fulani, sijui hospitali kubwa pale Mwanza. Sema nipo hospitali fulani hivi na kwao kuna hela. Ndio maana nataka nikwambie pesa sio kila kitu. Kuna wakati pesa unazo na hazikusaidii chochote. Kuna wakati degree unayo na haikusaidii chochote. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini amebarikiwa yule amtegemeaye Mungu. Atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya mto, hata jua mabaya atakapokuja. Haleluya, haleluya. Nikamwambia kwa njia ya simu, halo, mimi ninachoamini kama mchawi wa Sumbawanga anaweza akamroga mtu wa Njombe, mimi naweza nikamwombea mtu wa eneo lolote na akapona. Halo, watu wanahitaji kupaa kwa ungo, mimi nahitaji neno la Bwana tu. Bwana asifiwe sana. Watu wanahitaji ungo. Kwa hiyo nyungo siku zikipotea zikawa adimu mjini, sisi tunaendelea kutamba. Haleluya, haleluya. Maana sisi ni kama maji, ukituzuia, ukituweka kwenye grass tunakuwa kama grass, ukituweka kwenye dumu tukakuwa kama dumu. Yaani tunaenda na shape ya eneo tuliokutana nalo. Haleluya. Ukitaka tutoe mapepo kwa njia ya simu tunatoa. Halo. Nikamwambia una nani hapa? Maana nilijua hapa ni wataalamu wanaowazani ni wataalamu. Waganga hauna nguvu kabisa. Sema siwezi kutembea. Hapa hapa kuna kitu kimekamata. Yaani ni tatizo linaeleweka kabisa. Nikaanza kumwombea. Namuombea, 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 namuombea. Baadaye nikamwambia haya simama. Sasa mtumishi, mbona naweza kutembea? Nikasema sio kwamba labda ulikuwa huna tatizo. Kuna watu ambao vipimo vya hospitali haviwezi kuona, ni vipimo vya mbinguni ndio vinaweza vikapima matatizo mengine. Nisikilize watu wa Mungu, kuna magonjwa ambayo ukipima vipimo vya Muhimbili hayaonekani, ukipima vipimo vya Bugando hayaonekani. Kuna magonjwa ambayo vipimo vyake vipo kwa madaktari kutoka mbinguni. Ni hawa hawa majasusi kutoka mbinguni. Na kwa habari njema ni kwamba wale madaktari bingwa wa magonjwa yasiyoonekana hospitali wapo mtaani kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yule dada akatembea, yani naye yeye akaa anacheka yani. Halo, kana imba wimbo wa Dr. Ipyana, nimejikuta ng'ambo, dhoruba ishapita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikasema hakuwa na tatizo, ila kuna kitu tu kilikuwa kimechenga. Na hapa ameenda hospitali wamempiga hela kama 200,000 na tatizo la kuomba tu ndani ya dakika 2. Watu mnamkataa Mungu, sijui hela huna na Yesu mtaki. Halo? Yaani hela ni za yani ikitokea tatizo la 200,000 inabidi uuze ploti ya shamba. Humtaki Yesu. Unataka nini sasa?
Na ng'ombe una. Na paka mwingine hana. Wa kumlinda dhidi ya panya hana. Hadi karanga zako zinaliwa na panya. Halo? Hata nakwambia Yesu mambo yote humtaki. Unataka nini? Halo? Bwana asifiwe. Tulikuwa primary tunaimba ule wimbo Idi Amin akifa mimi siwezi. Sasa huo wimbo tutakulilia na wewe sasa. Tutakuimbia. Kaka Jemu ukifa sisi hatuwezi kulia, tulikuhubiri ukakataa, ukawe chakula cha wachawi. Haleluya. Tutafanyaje sasa? Acha boss, tutafanyaje sasa? Tumekuhubiria na Yesu hatuhitaji hata mia yako. Kwanza unajua tumekujaje hapa? Eh? Halo? Yaani tutoke dawa kuja kutafuta hela huku. Unajua kuna muda unaweza kweli nitoke dawa nje kutafuta hela huku. Nimekuja kwa ajili ya Yesu, watu wa Mungu. Nasema nimekuja kwa ajili ya Yesu, watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kilichonileta mimi sio pesa yako, ni roho yako, ni maisha yako. Mimi faida kubwa nitakayoiona ni mtu mmoja wa Yanjawani atakaposema nimechoshwa na maisha ya ulevi, nimechoshwa na maisha ya uzinzi, nimechoshwa na maisha ya ukahaba, nimechoshwa na maisha ya sirini, nimechoshwa na maisha ya waganga, nahitaji huyo Yesu mnayemsema. Alafu siku ya leo ukimpokea, yako mambo yatabadilika. Haleluya. Haleluya. Huyu Yesu habagui, ameokoa haya, Wabena na wapenda, Wagogo amewaokoa, Wanyakyusa Mbeya kule ndo usiseme, wanaimba mpaka unashangaa, nimewapenda. Ila ukiwa kwa Yesu nakuta mabibi kabisa, yani wanacheza hawana shida. Alafu kuna mwanamke wa miaka 40 anayepiga pombe, oya, ndo ashachoka yani, mgongo umepindwa, yani ni hawezi. Halo? Hapo unakuta kuna bibi yuko ndani ya Yesu. Ukimuuliza mara ya mwisho kuchanjwa chale hana. Chale alionayo ni kumpokea Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi watu wa Mungu, yani mimi huwa na maneno mengi. Nikisema tuzungumze hapa tunaweza tukakaa mpaka saa 3 usiku na usijue. Sasa unajua, sikiliza. Mtu aliyekusaidia ukiwa kwenye hatari na unakaribia kufa, ukianza kumshukuru kuna namna maneno yanaweza yakaisha. Yaani unajaribu kuongea, yaani unasema asante, unaona kama haitoshi. Mungu akubariki, unaona haitoshi. Unawaza alipokutoa. Ndivyo ambavyo mimi nikianza kumsimulia Yesu namna alivyonitoa mimi na baba yangu, mimi na mama yangu na familia yangu na marafiki zangu, alipotutoa. Nikiangalia marafiki zangu niliokuwa nasoma nao, wengine tumesoma nao ni wazee sasa hivi.
Kweli.
Ni wazee kabisa, nikiangalia ni wazee miaka 25 kabisa, unamuona yani ndo amechoka. Halo?
Hana Yesu.
Chakula chake ni bangi, kinywaji chake ni pombe. Kwa unadhani nini kitaendelea hapo?
Kuzeeka tu.
Halo? Hana zile sana. Akipata viera anavimalizia kwa kina Amina na Rehema.
Kweli baba. Huko huko.
Na sasa hapo wanasema zinia na mwanamke amekuwa mwili mmoja na yule kahaba, si ndio?
Kweli.
Sasa kama ukilala na Rehema, na Rehema alishalala na Abuduli na James na Juma. Na James wale wana mizimu mizimu fulani hivi, unaibeba kutoka kwa Rehema yote, unaenda nayo kwako. Si una hela kaka? Kuna mambo mengine hata kama isingekuwa ni kwenda mbinguni, kwa mambo mengine sio ya kuendekeza. Sasa unadhani kuna sifa gani mwanaume kulala na mwanamke na mwanamke? Anajiona kijana mwamba. Hapo pepo kachawi kanakojifunza uchawi kana kugaragaza. Alafu njoo ukutane na makamanda tulio kwa Yesu sasa. Sisi tunawagaragaza wachawi wazee walioko kwenye miaka, waliostaafu na wanaoanza kazi. Sisi tukija tunayo kazi moja ya msalaba. Tukisema kwa jina la Yesu Kristo, wachawi, waganga, mizimu inapiga kelele na inaondoka. Unajiita mwanaume alafu unachojisifia ni kulala na kila binti. Utakuja kulala na majini. Mimi nimetoka dawa, watu wa Mungu, rafiki yangu anaelewa. Mtu anaenda kulala na binti guest, ghafla hamuoni na chumba kimefungwa.
Safi sana.
Sio kabisa. Mtumishi wa Mungu atakuwa anakumbuka kuna mtu alitupigia tukiwa tunasoma chuo. Ameenda na binti.
Kulala naye, kuzini naye, alafu sio kulala naye. Mbona tuna yaani unajua tukishepu dhambi, hapo unajua uzinzi sasa hivi hawaiti uzinzi. Kuzini wazungu vijana sasa hivi haita sex. Sex. Utakuja kupigwa X na maisha. Sex. Utapigwa X na upewe thank you. Na kwenye kaburi lako tunakuwekea msalaba, raha mstarehe haina shida. Halo. Sababu sio kila msalaba ni wa Yesu. Hata wale wevi waliowekwa msalabani. Tunaweza tukakuwekea msalaba wa mwizi. Haleluya! Haleluya! Sasa yule kijana ameenda kulala na binti, hapo ghafla yupo gesa amefunga milango yote hamuoni. Hapo ni wapumbavu, wanajua kabisa Yesu tuna msaada. Eti anakuja kutupigia, anatupigia scenario kama hiyo. Yaani nimemlipia binti. Hapo sisi hapa tunatakiwa kuja kuhubiri injili. Si ungetuma tukakodi vyombo hapa vya muziki tukaweka vikubwa tukakusanya watu kaa tunawaleta tunawaambia maneno ya Mungu ya Yesu hapa. Kuja kumpa kahaba mmoja eti 500,000 kwa starehe ya dakika 5. Halo? Bwana asifiwe. Sasa ile tunaomba akatokea chumbani. Oya, shetani anaburuza. Usipokimbilia kwa Yesu, mapepo yatakukimbiza. Halo? Nasema usipokimbilia kwa Yesu, matatizo yatakukimbiza. Majanga yatakukimbiza. Ndio maana leo nimekuja kuambia, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Yule saa uzuri kijana alikuja akaokoka baadaye. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, yupo Mwanza kule. Yupo Mwanza. Ila angepotezwa na yeye. Angepotezwa. Kuna mambo mengine yanaonekana ni starehe, lakini ukweli sio starehe. Watu wa Mungu mnanielewa? Wamama mnanielewa? Kama mnaweza kulia, hebu lilieni kizazi chenu kimjue Mungu. Ni kweli unamhangaikia mtoto wako apate kazi, ila akipata kazi nje ya Mungu anaenda kuwa kitoweo kule kazini. Kuna wachawi waliosoma sasa hivi. Kabla hujataka mtoto wako awe na kazi nzuri, hakikisha ana mahusiano mazuri na Mungu. Tumekuja sisi tunaambiwa huku Irarabwe kuna wachawi. Nikaa namwambia Afsa, nikamwambia sisi ndo waga tunawatafunaga. Yaani si wachawi, nyie ni wachawi, si wachawi kwetu ni mishikaki. Halo? Bwana asifiwe. Wakati huo baba mimi hayupo huku, mama hayupo huku. Ila walichonipa walinipa, kamata Yesu mwanangu. Nilipomkamata amenisaidia kukamata hadi matatizo mengine na ya buruza buruza kwa jina la Yesu. Wakati unaomba kupata biashara nzuri, omba kwanza kuwa na Mungu. Kwa sababu kuna watu wataanza kukuroga wakianza tu mmeona biashara yako. Halo? Hivi unajua wachawi hangaiki na maskini. Sasa yani usharogwa na maskini wanakuroga mara ngapi? Akishaona umeanza kuchipua, anasikia mwanao mtihani wa form 4 amepasi. Kuna magonjwa babu yako akuugua anaanza kuyaugua. Halo? Halo? Hamna bahatika mnakutana vijana wasomi au vijana si bado ni vijana. Halo? Na kwa nini tumekuja vijana? Tumekuja kukuonesha sio vijana wote damu zikichemka wanaenda kuzini. Sisi wengine damu zikichemka tunapanda basi kuja Irarabwe kuambia Yesu anaokoa. Halo? Si kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Kuna mtu ananielewa? Tulisangiki ni ujanja muda mwingine kubadilisha mabinti kama makoti. Unabadilisha mabinti kama soksi. Utakuja kubadilishwa baba yangu, utakuja kubadilishwa kaka. Halo? Bwana asifiwe sana. Leo tuna kizazi kimeharibika. Mwanamke unamwona kabisa amependeza, kumbe ana bwana wake anampaga hela. Na zile hela ni za laana. Ni dereva maroli anapakiki pale Harare. Akishafika Makambako baby. Mama mzima miaka 42 unaitwa baby. Na unajifunga kanga kwenda Harare. Harare ukalalishwe kule. Haleluya. Haleluya. Baby wa mtu mnanisikia mabebi? Baby ni vile vitu. Yaani hivi na hata hao wanapita, yani muda unaisha wa kuitwa baby. Bwana asifiwe sana. Hapo hatari zaidi ni kwamba unaitwa baby, mtoto wako wa kwanza yupo la 7. Ni baby wa mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Unaenda kukutana na dereva maroli yanayotoka Tukuyu Harare pale, unaenda kulala pale, napewa 200,000 za laana, unabeba zile hela za laana, unanunua mboga za laana, unaenda unapika hizo mboga za laana, unawapa watoto wako chakula cha laana, alafu unaanza kushangaa wanangu walikuwa vizuri, uliwalisha majitu ya laana. Si bora ule mboga za majani ujue hizi nimezipata kwa halali yangu, si kuliko kula samaki zilizotoka mahali ambapo hujui zimetoka wapi. Watu, mtu sasa hivi akupi pesa yake hivi hivi, anainenea kwanza. Anainenea. Mtu anaishika tu, hii ni 10,000, atakapoishika hii ninakamata moyo wako, nakamata kila. Ndio maana umeanza kumuona mume wako kama mbuzi uliyekuwa unaona, huwezi kuishi bila yeye. Hello? Watu wa Mungu mnanisikia? Watu wa Mungu mnanielewa? Mimi sina ugomvi na mtu, nimekuja kuambia msaada wa kweli upo kwa mwanaume, na huyu sio mwanaume, ana herufi chache, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Huyu walijaribu kumuua, wakazani wamewini, wakamzika, wakaanza na sherehe. Napenda zile habari kwamba ile siku ya tatu wanawake wanaenda wanalikuta kaburi liko wazi. Asema siwezi nikakaa kaburini, kuna watu walale kule, kuna watu Ilarabwe kule, kuna watu kule Njombe wananihitaji bado, wachawi watawatesa. Yesu akawa hayupo kaburini, na leo Yesu yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai kwa jina la Yesu. Yuko hai, yuko hai, yuko hai. Halo, mimi ni engineer by profession. Ningeweza kwenda kujenga mabarabara nipate hela, lakini nimepata muda wa kuja kuzungumza na mtu. Sio bahati mbaya. Bahati mbaya itakuwa kwa wewe utakayesikia maneno haya. Halo, Bwana asifiwe sana. Watu wanaacha vitu vyao kwa ajili ya maisha yako. Ni Mungu amekupendelea. Mungu amekupenda mno. Haya mambo mengine wanayalipia, lakini Yesu amekuletea tena sentani kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Yesu anawapenda. Yaani nashindwa nielezeje, lakini Yesu anawapenda. Halo? Una hofu ya wachawi kwa sababu maisha yako hujasubmit moja kwa moja kwa Mungu. Halo? Bwana asifiwe sana. Unajua sisi wakati hatujaokoka kiukweli tulikuwa tukisikia hata paka, paka, paka. Mwambie mwenzako paka. Sio kwamba amekutukana, yani anakuambia paka. Usije ukadhani unanitukana unaniita paka. Nakwambia paka yule mnyama. Ukimsikia tu saa 6 ile saa 5 7 usiku. Nyao, imagine mwanaume mwenye ndevu familia nzima mnaamka kwa paka mwenye miguu minne. Halo? Hamna Yesu. Paka paka anakuendesha paka. Paka kitu pekee, yani kitu kinachomwogopa paka ni panya tu. Maana yake wewe ukianza kumwogopa hadi paka, mpo kwenye kundi moja na panya. Ila sijataja jina la mtu. Bwana asifiwe sana. Ila ikifika hatua unaogopa panya. Halo? Yaani paka, paka. Paka. Si mkamate umpake rangi. Ila maisha nje ya Yesu ni tabu nyie. Na ukimkuta hapa anaendesha pikipiki unaweza kadhani ana maisha, kumbe anamuogopa paka usiku. Hadi panya. Haleluya. Yaani kama ana maisha ameshamaliza hivi, kumbe paka akilia tu saa 7. Na yeye anaanza nini paka? Haleluya. Hiyo ni kabla hatujaokoka. Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka sasa, tukimsikia paka, najua kuna makaranga tumeweka atatusaidia kukamata panya. Sasa kama ulikuwa ni mchawi, hiyo dharau tunajua hakuna kitu kinauma mwanadamu kimdharau. Bwana sasa, yaani kwa dharau hiyo tu mchawi inabidi arudi kama alikuwa amekuja kwa paka. Sababu sisi tuna neno moja nasema utakuja kwa njia moja, alafu milango ya kutoka unakuta ishawekwa 7. Haleluya. Kwa unaweza ukaja kama paka tukakurudisha ukiwa mbwa. Unaweza ukaja kama paka tukakurudisha ukiwa panya. Unaweza ukaja unatembea tukakurudisha kama maiti. Na huyo Yesu ndiye tuliye naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nataka nimalizie kwa kuambia hivi. Uzuri si bado siku 7.
Bado tuna muda mpaka Jumapili, tupo hapa. Kitu cha kwanza, hebu tafuta mtu unayempenda sana, mwambie oya, huku kumekucha, aje aje. Yaani yeye akikwambia mwenzake hapana, asema wewe njoo. Unajua hivi uliwahi kuona wale watu wanaoshawishiki kukopa, wale wa mikopo yale, ile mikopo ya kausha damu. Yaani kuna namna wanakuongeresha, alafu ni wajanja. Muda wa kukushawishi ukope, wanatuma wadada wazuri na wenye sauti nzuri. Unajua sisi huduma zetu baba sijui ziko hivi na hivi. Alafu ukichelewa kulipa wanakuja wababa ambao ndevu zao zimepinda kwanza na imepinda na CMG ndio wanaokuja kukudai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe mwambie njoo, ukiona umepoteza muda nitakulipa hela, na kama huna njoo utuambie tutakupa umlipe. Halo? Bwana asifiwe. Petro akamwambiaje yule kiwete? Sina fedha, sina, ila nilicho nacho. Fedha haziwezi kufanya, dhahabu haiwezi kufanya, ni jina la Yesu. Akamwambia kwa jina la Yesu. Yule kiwete akanyanyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nisiwe na fedha mkononi, naweza nikawa sina dhahabu, naweza nikawa sina viwanja, ila nilicho nacho kina uwezo wa kukupa fedha, kikakupa dhahabu, kikakupa viwanja, kikakupa familia, kikakupa mke, kikakupa watoto, kikakupa biashara, na biashara isiyorogwa. Haleluya, haleluya. Kuwa na ndoa ni jambo moja, kudumu kwenye ndoa ni jambo jingine. Kwa hiyo wanaweza kukuacha uingie kwenye ndoa, au ukiingia kule unabadilishwa unakuwa ngoma kila siku, baba, baba, mara chumvi imezidi, baba, mara shati langu silio ni kaa, mara soksi moja sio ni pi. Yaani kule ni ila umeolewa na unaitwa mke wa Baba Juma, ila ndani ni ngoma mle. Yaani soksi ikipotea tu ni gi. Mkanda umefanyaje ga? Haujakaa sawa, mtoto amesahau maji hujayaona b. Yaani ni tata. Haleluya. Maana inabidi ujifunze ujetri na kumfu kwa muda wa dharura. Kwa hiyo bwana, ndoa isikutishe. Ndoa yenye amani inapatikana kwa Mungu. Halo? Nilikuwa naambia hata mabinti, naambia usikimbilie kuolewa kana kila mtu anaolewa. Kuna wengine humo ndani hawakwambii tu. Yule mwimbaji akaimba, laiti kama nyumba zingepewa vinywa zingetoa siri za wengi. Ibada njema inaanzia nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ibada njema inaanzia nyumbani. Sasa hakuna ibada bila Mungu. Na ukweli mwanadamu yeyote anamuona ana Mungu wake. Ile ana kanisa au anataka, ana Mungu wake. Narudia tena, yaani mwanadamu yeyote unayemuona ana Mungu wake. Mwingine Mungu wake ni pombe, mwingine Mungu wake ni sigara, mwingine Mungu wake ni mganga fulani, mwingine Mungu wake ni wake za watu, ndio Mungu wake. Mwingine anakuambia siwezi kulala bila kuvuta sigara, ndio Mungu wake. Maana tumaini lake alipo tena kwa Mungu aliyempa pumzi ni sigara, ndio inayompa usingizi. Yule mwimbaji akasema, mbona leo ninakumbuka nyimbo nyingi nyingi. Yule mwimbaji akaimba, pole samaki pole wanavyokupanga. Haleluya. Haleluya. Au wanapenda sana nyimbo huko. Bwana asifiwe. Na yule nimekumbuka yule mwimbaji. Sasa kuna mtu mwingine ni anakaangwa kama samaki, inabidi tumwimbie huo wimbo. Pole Mama John pole unavyopigwa kwa pole. Tase tunakwambia njoo kwa Yesu muombe mume wako, unakataa. Unadhani eti dawa ya mganga ndio itakusaidia. Unaenda kwa mganga ili akusaidie, yeye mwenyewe ana wake sita. Hapo eti ndio unataka akusaidie ukae na mke wako mmoja. Yeye mwenyewe si angejisaidia kwanza. Wanawake sita, na wewe ukijichanganya unaweza ukawa mke wa saba. Sifiridi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tigo alikuwa anasema love it, live it. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ipende na uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umenikuta na wake sita. Unaniambia nikusaidie eti uwe na mke mmoja. Wewe, mimi mwenyewe nimeshindwa kujisaidia, huo msaada unatoa wapi? Yaani unampeleka mtoto wako wa form 2 afundishwe na kijana aliyefeli la saba. Inabidi akili shetani au ameshazika. Unajua mambo haya yanafanywa na watu, mwingine kabisa ni msomi, mwingine ni mtu mnamheshimu kijijini, anakaa kitambi kake kabisa, shuka kwenye gari.
Anaenda eti kwa mtu amsaidie mwenye matatizo mengi. Jamaa yangu anakumbuka hapa kuna sehemu moja tuliwahi kufika kwa mganga wa kienyeji, tukakuta ameweka matunguli yake pale, tukataka atuagulie. Sasa nataka kuagua, tukaanza kumhubiri, alitufukuza na upanga. Haleluya! Anajua hapa mambo yangu yanaenda kuumbuka. Bwana asifiwe. Haleluya! Jamani, bado tuna siku nyingi. Haleluya! Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Sogea, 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 sogea.